Asante, asante sana, asante sana. Sasa nataka tuinue funguo tukimruhusu rais atoke, tukiimba wimbo ule ametufundisha hapa, tutaimba amenitendea, amenitendea Emmanuel. Inua funguo, inua funguo.
Karibu Mheshimiwa Rais kwenye jukwaa. Karibu pia. Karibu Mheshimiwa Rais. Asante. Asante. Kama tunavyoona Wakenya 1,080 kutoka Mukuru Estate hivi leo wamejipatia nyumba katika majengo. Anakwenda kuketi atie saini mkataba wake. Sasa basi, Mheshimiwa Rais, kazi kwako, tunakuruhusu uweze kutuhutubia. Tumkaribishe.
New Mukuru Estate hoye! Bwana Yesu asifiwe. Assalamu alaikum. Wapi nduru ya New Mukuru Estate? Hey! Waswahili wanasema hayawi hayawi ya aina ya kipekee katika maisha yangu ya kisiasa. Tumefika leo, wale watu wa Mukuru wamehama kutoka slum, sasa wamekuja kwa estate ya Mukuru, New Mukuru. Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru Mungu jameni. Inawezekana, haiwezekani? Imewezekana, haijawezekana? Watu wametoka kwa slum wameingia estate, hawajaingia? 50 tayari, 150,000 tayari zinajengwa kama hizi na tunaendelea. Amenitendea, amenitendea Emmanueli, amenitendea, ametufikisha, ametufikisha kweli. Emmanueli ametufikisha, ametuwezesha, ametuwezesha. Emmanueli ametuwezesha. Ni kweli si kweli jameni? I can hand over keys to citizens of our nation, people who would otherwise have mara tano ya nyinyi mlio hapa leo. Tutarudi tena baadaye mwaka mpya tupatiane nyumba zingine 5,000. Mko na furaha, lakini mimi niko na furaha zaidi yenu. Mimi niko na furaha zaidi yenu. Mtu akitoka kwa slum aingie kwa estate ni bottom up, si bottom up? Mtu akitoka kwa matope aingie kwa nyumba ya kifahari kama hii ni bottom up, si bottom up? Ni kweli si kweli? Tulisema ukweli, hatukusema jameni? Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Wale wanasema tuendelee, nione kwa mkono jameni. Our Heavenly Father, we come before you this morning in of hundreds of thousands of the citizens of our great nation. Nation. From the dust, from the dunghill of slums, them today they own homes in this estate. We want to maisha yao waishi maisha ya heshima kama Wakenya wengine. Tunaomba Mwenyezi Mungu kwa hata zile manyumba zingine ambazo zinaendelea kujengwa ili zikamilike. Mwenyezi Mungu tunaomba uwe mwenyeji katika estate hii ili uweze kutupatia amani. Hawa ni watoto wako? Hello my dear. How are you? Habari yako? Very good. Habari muungwana? Very good. Mko area? Haya.
Tunashukuru Mungu. Na majirani zako wengine Kamau, very good. So what is your thinking about this whole transformation around housing?
First of all, mimi ningependa kusema saizi ni wakati dunia ina change, kila mahali kunabadilika. Especially mimi kama kijana mwenye nimeraisiwa kwa ghetto, naishi nyumba ya mabati. Nilikuwa naishi nyumba ya mabati, drainages zilikuwa ni mbaya before.
2008 ulikuwa ukilipa rent pesa 2,000. Na ile ilikuwa ni nyumba ya mabati, hakuna choo, inanyesha, iko sewage outside, iko nini, stima ni ghali. Tulikuwa tumesema. Nakumbuka wakati wa uchaguzi nilikuwa nimesema bottom
Bottom up. And it is true. Kweli mimi ndio nitakuwa ambassador wa kuambia ni ukweli, ni bottom up. Sababu pahali umenitoa ni Mungu. Juu najua maisha yangu kutoka hapa itaenda kubadilika.
Mimi mtu akitoka pale Mukuru, mahali maji ni shida, choo ni shida, takataka ni mingi, sewage nyumba inakuja inanyesha, nyumba unalipa rent sio ya.
Yes.
Asante sana.
Your Excellency, mimi nimefurahia sana juu hii step madhe amechukua imenifurahisha kabisa juu pale hakuna usafi, maji, yani hakuna sanitation hata kidogo. Saa huku si unaona ni kutu very smart, maji iko. Nimeshukuru sana na Mungu akubariki.